Kwema kabisa.
Kwema.
Salama.
Salama.
Bwana Mohamed amenifikishia malalamiko.
Malalamiko?
Ndiyo.
Malalamiko yapi?
Malalamiko hayo wewe na yeye hamuelewani. Yapata sasa huu mwezi kama sijakosea, kwa mwenyewe maneno yake alivyosema, kama sijakosea. Shida nini wewe na yeye?
Kwanza mimi nikuombe msamaha kwa sababu nahisi kama nakusumbua.
Anisumbui yule bwana, anisumbui kabisa, kwa sababu mimi ndo niliyehusika kwenye hii ndoa. Mimi ndo mshenga wake.
Lakini kuhusiana na ndoa yangu mimi pamoja na Mohamed na migogoro yote ambayo inaendelea, ni vyema ukamfuata mamangu mzazi, maana yeye anafahamu kila kitu.
Kwa kumbe wewe na yeye mna migogoro.
Ndio, ukweli wote utaupata huko.
Basi sawa, mimi nitaongea na Bwana Mohamed au nitafika kwa mama yako, tutazungumza haya maswala tuone tunafanya vipi, tuyasolve. Huu mtihani huu haiwezekani mgombane bana. Haya, inshallah mimi ngoja niende.
Basi sawa, karibu tena.
Haya.
Haya.
Mama mkwe.
Oh, waalaikum salam, vipi hali?
Asalamu alaykum. Kwema.
Kwema za nyumbani?
Namshukuru Allah, habari za hapa. Bwana Mohamed mimi amenifika. Ana changamoto.
Changamoto gani tena?
Ndoa yake yapata hii wiki ya pili. Yeye na mkewe hawaelewani. Lakini nikafika kwa mkewe nikamwelezea, akasema fika kwa mama. Ukifika kwa mama yeye anajua kila kitu.
Asta.
Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kukupa taarifa au kukuambia unaijua changamoto ya bwana ndoa bwana Mohamed na mkewe. Wewe kama mama yako hilo swala unalijua?
Mimi changamoto yoyote ya ugomvi wao mimi sijui na sijui swala lolote kuhusu wao. Isipokuwa kwa natoka shamba hapa sasa hivi.
Ndio.
Hata kufagia hapa naacha. Nataka nikajimwagie maji niende kwanza kwa sababu ndio kwanza natoka shamba kama unavyoniona.
Sawa.
Kwa hiyo nataka nikajimwagie maji kwanza niende nikawasikilize.
Wewe
Ninachokijua mimi nini na changamoto gani?
basi ndio hivyo. Kama ndo unamalizia kufagia usiache tu hivyo hivyo uwanja ukawa mchafu. Malizia hivyo. Basi haina shida inshallah. Mimi ngoja nifike sokoni hapo mara moja nikapiga bla bla. Then safari.
Basi haina shida. Na mimi naenda kujisuuza tu naenda huko huko.
Haya inshallah.
Haya baba.
Haya.
Haya. Mwanangu, habari za hapa?
Salama mama, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama za huko kutoka.
Za huku salama lakini sio sana. Haya, mshenga ulimwambia nini?
Mshenga alikuja hapa. Alisema kwamba mume wangu amempelekea malalamiko kuhusiana na alitaka kujua kutoka kwangu, lakini mimi nilimweleza kuwa aje kwako, maana wanafahamu kila kitu.
Mwanangu, ukweli gani? Naujua mimi mwanangu, ukweli gani? Tuache. Wewe na mumeo una ugomvi gani?
Mama, nadhani unajua kabisa kwamba mimi simpendi mume wangu. Mama, mimi siwezi kuishi na mwanaume nisiyempenda.
Mwanangu nisikilize.
Mimi ndo mama yako. Dunia ya sasa imekwisha. Umempata mwanamume kama yule mzuri. Anakuletea chakula, anakuletea misamaki mikubwa mikubwa, anakuletea mikuku. Mabinamu zako wanasema tunamwona kila siku shemeji na mikumba minene minene na mikuku. Mimi mwenyewe juzi tu kaniletea kuku. Mwanangu, angalia majirani zako. Wakiamka mlonge, wakilala mwage. Wakishinda ndizi, lakini wewe mi chapati unakula pale kila siku, naona kwa mama Kichua anaenda kuchukua. Mwanangu, tulia mbilini.
Mama, natamani sana kusikiliza, ila tatizo moyo wangu. Moyo wangu haupo kabisa kwa Mudi. Simpendi.
Mwanangu. Kwa hiyo unapinga tu kauli yangu. Kukubembeleza kote kunikusujudie. Yote haya marehemu mume wangu angekopo hai mwanangu ungenisikiliza. Sasa mimi sina maongezi na wewe. Na kuomba ukae kwa mumeo, utulie kwa mumeo. Sitaki tena kelele kelele, sitaki. Na kuomba kwa ajili yangu mimi, sura yangu nitaiweka wapi? Mimi kote wananijua. Sherehe kubwa niliyokufanyia mwanangu. Yote uyakumbuki mwanangu nilipopata shoti kwako wewe mwanangu? Ukumbuki? Sasa nakuomba ukae kwa mumeo. Mimi sitaki tena masuala, sitaki. Maana ushazoea. Kwenda sijui Ruaruke, sijui Nkabage, Ikulili Kibiti, sitaki.
Mama, mimi siwezi kukaa.
Mimi ndo nishamaliza. Sitaki kusikia kelele kelele kule. Sitaki kabisa. Bibi yako Nyalombo hajakufundisha hivyo. Sitaki kelele. Nishakwambia.
Mamkwe, habari?
Salama vipi hali?
Alhamdulillah, kwema kabisa.
Kwema vipi hali?
Alhamdulillah, harakati zinaenda. Mama mkwe, lile swali lishakuwa zito.
Lipi tena?
Mimi siwezi kukaa hata hapa kwako. Siwezi kukaa hata chini.
Kuna jipya gani tena?
Lile lile tu. Bwana Mohamed ana shida.
Lipi tena? Astaghfirullah.
Bwana Mohamed haki yake ya ndoa haipati, inapata huu mwezi. Na hili swali mimi nishakufikishia.
Apate tena? Unataka kuniambia Zangamule?
Hujaongea na mwanao.
Mimi nimeenda pale kaniambia ana matatizo. Leo anafanya hivi?
Una uhakika? Ila wewe inaonekana kama hili swala unalidharau, ulitaka kulitia maanani.
Hapana. Sasa ili mradi mimi nisilidharau, tufanye kitu kimoja.
Ndio.
Leo hii sababu yule mtoto mimi matatizo sitaki.
Ndio. Ndio.
Nenda kanchukue yonko wangu na mimi naenda kumfuata yeye sasa hivi.
Mimi sichelewi.
Tuje kuonana hapa hapa.
Ndio hivyo, mimi nakuja.
Yaani mtoto anataka kunichanganya. Yaani
Hivi sasa hivi Fanyie salama.
nimeachwa. Hata kosa silijui.
Kwani vipi?
Niache, nimeshachanganyikiwa hapa sasa hivi. Nimeshachanganyikiwa hapa sasa hivi hapa. Odi. Odi humu ndani.
Karibu. Oh mama. Karibu kibao.
Kina umuhimu gani kibao chako kukalia? Kibao chako mimi kina umuhimu gani kukalia?
Kwani kuna nini mama lakini?
Kuna nini haujui? Yale yale ya siku ile. Wewe unapenda kila siku kulima vimongo shamba. Nimekufuata wewe.
Umenifuata mimi? Kwenda wapi sasa?
Kule kule kwa siku ile. Lana lana zuma.
Unifuata mimi?
Nimekufuata wewe. Tondoke.
Twende wapi?
Tondoke huku. Huko huko tutaenda kujua.
Basi subiri mama nifunge mlango wangu.
Tondoke. Nimesema tondoke. Tondoke. Unataka nisemaje na kuuliza? Unataka niseme kuna nakuwa sura yangu mimi nitaiweka wapi? Sura yangu mimi nitaiweka wapi na kuuliza? Mtoto anachonifanyia hivi kitu gani?